Kutoka Tanzania, this is your best podcast.
Bongo Podcast.
I hope you good. Sasa sisi huwa hatuendi popote pale, huwa tupo hapa hapa Spreaker.com. Huwa sipo peke yangu, mimi naitwa Zaddy, huwa nipo na mwenzangu hapa.
DonSompo.
Sasa habari nzuri bwana Doni.
Yeah.
Sasa hivi hata ukiingia Google ukasearch Bongo Podcast unatupata moja kwa moja.
Moja kwa moja, yani bila chenga, lakini pia unaweza ukadownload application ya Google Podcasts ukatusearch kwenye ile application pale utatupata. Kwa hiyo tupo registered rasmi kwenye Google right now.
Yeah, that's good.
Yeah. And naamini weekend yako iko fresh au vipi mwanangu?
Weekend bwana ilikuwa poa, ilikuwa poa sana.
Yeah, nakumbuka weekend tulikuwa wote, kuna interview ambayo tulikuwa tunaicheki ya zamani kidogo ile ukanionyesha kidogo.
Yeah.
Najua wewe umeicheki kwa undani zaidi.
Yeah, hii ilikuwa ni interview ya bwana Farid Kubanda, Rock City Native, bwana Fid Q.
Yeah. Yo yo.
Yeye kwenye kipindi cha XXL cha Clouds FM huwa kuna hiki kipengele cha 255 ambapo mtangazaji huwa ni Perfect Crispin, au sio?
Yeah.
Sasa Perfect Crispin alimuuliza swali Fid Q, maana ukiangalia mwaka 2011 mpaka 2013 14 hapa our new cats wasanii walikuwa wanaenda kushoot video South Africa ama nchi nyingine tofauti na Tanzania. Sasa Perfect akamuuliza Fid Q kwamba tunaona sasa hivi wasanii wanaenda kushoot video nje, vipi kwa wewe msanii wa zamani legend, unaweza kwenda kushoot video nje? Akasema hilo swali lako labda ubadilishe, uniulize kwamba je, utaendelea kufanya vitu vyako ulivyokuwa unafanya zamani, utavirudia kuvifanya?
Yeah.
Maana ukizungumzia wasanii wa kwanza kwanza kwenda kushuti video nje, mmoja wapo ni mimi.
Yeah.
Nilienda kushuti video yangu ya I Am Professional, ile nilishutia German.
German. Yeah, hiyo imenifanya nikumbuke back in a time kwamba wasanii walikuwa wameshaanza struggle za kwenda kurecord nyimbo zao nje ya nchi ili kuweza kujitanua kimataifa. Nikaona sio mbaya leo tukigusia gusia kuhusiana na huu mchongo wa wasanii kuweza kujitanua kimataifa.
Kujitanua kimataifa.
Na Fid Q sio kwa hiyo tu movement ya kushoot video yake kule Germany, alishafanya vitu vingi pia. Alishawahi kufanya collab na Yvonne Mwale kwenye Sihitaji Marafiki au vipi?
Yeah, alifanya, yeah, sure 2011 ile.
2011 walifanya hiyo collaboration na ilikuwa ni ngoma kali kwa kweli, ili hit sana.
Ilikuwa ngoma kali sana.
Lakini pia Fid Q hakuishia hapo, baadaye akaja kwenye muziki huu wa New Generation akajitokeza akafanya collaboration na
Na bwana Taz, hiyo ilikuwa ni 2016 pale.
yep,
Alibahatika kufanya collab na bwana Taz, ngoma inaitwa Walk It Off, yeah.
ngoma inaitwa Walking Off. Yeah, hiyo ndo ngoma ambayo walifanya na Bwana Taz.
Taz ni wa Zambia yule.
Ah, ni Mzambia. Okay, right. Kuna mtu anaitwa AY pia.
AY bwana Ambwene Yesaya.
Yeah. Ya, unapozungumzia mastaa ambao walianza movement za kwenda nje, huwezi kumwacha AY kwa sababu AY alishaanza kufanya collaboration kubwa za kimataifa na wasanii wakubwa duniani kama vile alishafanya na Miss Trinity, ngoma yao inaitwa Good Luck. Hiyo ilikuwa ni bonge moja la ngoma, walishafanya hiyo collaboration back in a time.
Yeah, good luck.
Lakini pia AY alifanya ngoma na ya inaitwa Touch Me Touch Me.
Na Sean Kingston. Me Touch Me.
Hiyo ngoma ilikuwa nao ni bonge moja la ngoma.
Sean Kingston huyo jamani from Jamaica, au sio bana?
Yeah, from Jamaica. Lakini pia AY alishafanya na Sauti Sol wa Kenya, alifanya nao collaboration moja ambayo ilikuwa ni trending kwa kipindi hicho, ni bonge moja la ngoma yani.
Yeah, alifanya.
AY vile vile tukiangalia katika hizo movement za kutafuta collaboration kwenda kimataifa zaidi, tunaona kwamba ni mtu ambaye alifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu issue ya kufanya collaboration na watu kama hawa sio kitu kidogo kwa kweli, ni kitu ambacho kinahitaji appreciation.
Kuna mtu kama bwana Mr.
Mr.
Two Sugu Jongwe huyo.
Two Sugu. Yeah. Yeah, Jongwe. Alikuwa anaenda nje ya nchi kama Marekani kule, alishafanya videos kibao, alikuwa anaenda kufanya shows. Kwa hiyo hizo movement za kwenda mamtoni yeye kaanza kitambo sana.
Lakini ukiachana na bwana Jongwe, tunakuja kwa mtu kama Professor J.
Yeah. Yeah.
Professor J naye tuliona alianza kujitanua, alianzia hapa East Africa, au sio?
East Africa akakutana na bwana Jose Chameleone au vipi?
Walikutana na Jose Chameleone akafanya ngoma inaitwaje?
Ah, ngoma ile inaitwa
Unavyodhani ndivyo sivyo.
ndivyo sivyo, of course, yeah. Ilikuwa bonge moja la collaboration na ilifanya vizuri kwenye media.
Lakini ukiachana na bwana Professor J, tunakuja kwa mtu kama Top Nda, bwana Khalid Mohamed, au sio bana?
Yeah. Yeah, Tidi Mnyama.
Yeye alimchukua mwanadada Naziz.
Yeah.
Unajua Naziz anafanya rhythm, eh?
Yeah, of course.
Anafanya reggae. Sasa alimchukua wakaform chemistry, wakatoa ngoma moja inaitwa Watasema Sana, na
Yeah. Watasema sana. Ilikuwa bonge moja la joint yani.
ile ngoma ilibahatika kuchukua tuzo mbili za Kisima zilizokuwa zinafanyika Kenya.
Yeah, it was a big joint kwa kweli. Lakini pia kuna mtu anaitwa Mr. Nice. Ukiwazungumzia wasanii ambao walikuwa wanafanya mziki na wana influence kubwa kiasi kwamba lazima nje ya Tanzania waliweza kusikika ni Mr. Nice, kwa sababu Mr. Nice yeye alikuwa amefikia hatua ya kuweza kufanya shows za nje ya nchi.
Pia, na ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanauza kopi nyingi sana, kopi ambazo ni physical copy.
Hizi zamani kwa kuna physical copies, eh?
Ya, alishawahi kuuza zaidi ya kopi milioni 1, zaidi ya kopi milioni 1 ndani ya miezi kama 3 hivi, physical copy.
Hizo physical hizo baba.
Lakini sasa hivi msanii kufikisha views milioni 1 tu ndani ya miezi 3 ni mziki kidogo, ukiachana na wasanii wakubwa kama DiamondPlatnumz
Bwana DiamondPlatnumz yule anapitisha kwa masaa tu.
na akina Harmonize kidogo. Hapa Tanzania imekuwa mziki sana kufikisha kiasi hicho cha views, lakini yeye Mr Nice alivunja hiyo rekodi hapo.
Lakini ukiachana na bwana Mr Nice, tukirudi kwa bwana Alikiba, yeye alienda extra mile kidogo.
Yeah.
Kuna ngoma ile inaitwa 18, kuna vichwa vingi sana mle ndani.
Mle ndani ambapo vilikuwa featured.
Kuna King of R&B bwana R. Kelly alikuwa mle ndani.
Yeah.
Kuna mtu kama Amani, yule mwanadada wa Kenya alikuwa mle ndani.
Wa Kenya of course,
Sasa kupitia hapo tunaona kwamba wasanii walikuwa wanajaribu kujitanua kimataifa.
kujitanua kimataifa. Yeah. Kwenye new generation tunaona artists wengi sana walianza kufanya hizi collaborations za kimataifa pamoja na kujitanua kwenda nje ya taifa la Tanzania ni baada tu ya bwana DiamondPlatnumz kufanya joint na msanii Davido.
Na bwana
Yeah, walifanya bonge moja la joint ilikuwa linaitwa My Number One. Ilikuwa ni remix ya ngoma ya DiamondPlatnumz ambayo alikuwa ameirelease before hiyo ngoma haijatoka. Huyu DiamondPlatnumz pia amefanya collaboration nyingi sana ukiachana na hiyo My Number One remix.
yeah, sure, amefanya collab na Omarion, ngoma inaitwa African Beauty.
Omarion, African Beauty, amefanya ngoma na Ne-Yo, Marry You.
Ngoma inaitwa Marry You, yeah.
Ya bonge moja la joint.
Pia amefanya ngoma na P Square, ngoma inaitwa Kidogo, au sio bana?
Ya amefanya ngoma na Rick Ross pia.
Ngoma inaitwa Waka Waka.
Amefanya ngoma na Morgan Heritage.
Morgan Heritage, ngoma inaitwa Hallelujah ile ngoma.
Ya ni bonge moja la joint, lakini pia amefanya ngoma na Yemi Alade, ngoma inaitwa Kissing.
Yemi. Pia alifanya ngoma na Iyanya from Nigeria.
Inaitwa Nakupenda. Yeah, ilikuwa bonge moja la joint pia, lakini pia amefanya ngoma na Mr Flavour kutoka Nigeria.
Hakuishia hapa, bwana DiamondPlatnumz amefanya kazi pia na Teniola Apata, ngoma inaitwa Sound.
Yeah. Yeah, hii ya juzi kati tu hapa, lakini pia amefanya kazi na KC, eh?
Yeah, KC.
Ameshafanya kazi naye, kafanya pia na Cassper Nyovest kwenye Coke Studio.
Pia amefanya kazi na Tiwa Savage, ngoma inaitwa Fire Fire Fire.
Yeah. Fire, Little Fire of course.
Yeah.
Lakini pia kuna joint ya mwaka 2019 amefanya na Fally Ipupa inaitwa Inama.
Ngoma inaitwa, yeah, sure.
Ni bonge moja la joint.
The story behind hiyo ngoma, hiyo video ya hiyo ngoma imempatia director wake bwana Kenny kuwa best director, au sio bwana?
Yeah. Yeah, kwenye tuzo za Afrima.
Alishinda tuzo.
Kuna msanii anaitwa Ommy Dimpoz, eh? Ommy Dimpoz yeye amefanya collaboration na J Martins kwenye ngoma inaitwa Tupogo. Hiyo ilikuwa ni back in a time, kipindi hicho wasanii ndo wanaanza kupamba moto kufanya collaboration za nje.
Lakini tukiachana na hiyo Tupogo, amekuja juzi alitoa ngoma inaitwa Kata, inaitwa
Ni remix ya Kata ambayo alimshirikisha Nandy, amewashirikisha wasanii wengine wa East Africa.
kama Red Sun pamoja na Khaligraph Jones.
Ya, ni bonge moja la ngoma. Sasa hivi YouTube inafanya vizuri sana. Lakini pia kuna msanii anaitwa Chege Chigunda, mtoto wa Mama Saidi.
Chege Chigunda from TMK.
Ya, huyu amefanya ngoma na Runtown. Ya, ngoma inaitwa Sweet.
Runtown, yeah.
Lakini pia amefanya ngoma na Maphorisa ambao walikuwa na Uhuru pia na Temba. Ngoma inaitwa Kaunyaka. Ni bonge moja la joint.
Ukiachana bwana Chege, pia tunamuona bwana Madi Ali maarufu kama Madi, alijaribu na yeye kujitanua kimataifa. Alifanya ngoma na bwana Alhaji Tekno Miles, ilikuwa inaitwa Sikila.
Ya, ni bonge moja la joint pia. Joh Makini naye alifanya ngoma na AKA, ngoma inaitwa Don't Bother. Ilikuwa ni Talk of the Town.
Hakuishia hapo, bwana Joh Makini pia alimchukua bwana David Adeleke Davido akafanya naye ngoma ya Kata Leta.
Ya, ni bonge moja la joint pia. Lakini pia Joh Makini alifanya ngoma na Chidinma, ngoma inaitwa Perfect Combo. Ni bonge moja la joint pia.
Kwa wanadada, mwanadada kama Vanessa Mdee, yeye alimchukua bwana KO from South Africa akafanya naye ngoma ya Nobody But.
V Money, Nobody But Me, ni bonge moja la joint. Lakini pia akafanya ngoma na Ricardo Banks, ngoma inaitwa Bambino. Hii ni ngoma ambayo ilikuwa ni talk of the town pia.
Ukiachana na hiyo collab, pia alimchukua Mr P from P Square akafanya naye ngoma ya Kisela.
Ya, inaitwa Kisela. Kuna Konde Boy Harmonize, yeah, ameshirikishwa kwenye ngoma nyingi sana na Skales.
Huyu anajiita jeshi huyu jamaa.
Yeah, anajiita Jeshi. Tunaona kwamba image ya Harmonize inaonekana nje ya nchi ikiwemo Nigeria. Hata Skales mwenyewe kwenye interview na Lil Ommy aliongea kwamba mmoja kati ya wasanii ambao anahisi ana chemistry nao ni Harmonize, Konde Boy. Lakini pia Harmonize alifanya ngoma na Burna Boy kwenye EP yake Afro Bongo. Kuna moja kati ya tracks ziko mle amefanya yeye pamoja na Diamond Platnumz pamoja na Burna Boy.
Alafu Sema pia kwamba hakuishia tu kufanya hiyo ngoma ya Inama yeye na bwana Burna Boy Gram, pia kuna ngoma nyingi sana amefanya yeye pamoja na Burna Boy bado hazijatoka, lakini zipo store.
Yeah. Yeah, ambazo ameahidi kwamba zinakuja kwenye album yake ya Afro East, sio?
Yeah, ukiachana na kufanya kazi na bwana Burna Boy Gram, pia amefanya kazi na mwanadada Yemi Alade.
Yeah. Ngoma inaitwa Show Me What You Got. Bonge moja la track pia. Alishafanya track na Sarkodie.
Yeah, Sarkodie, ngoma inaitwa DM Chick.
Lakini pia alifanya track na Korede Bello.
Ngoma inaitwa Shulala.
Yeah, bonge moja la track pia. Lakini Harmonize pia kwa hapa East Africa amefanya kama track mbili na Eddy Kenzo.
Yeah, amefanya track mbili na Eddy Kenzo.
Na Eddy Kenzo of course.
Lakini pia Doni, tukiachana na bwana Jeshi, tunakuja kuona tu kama Navy Kenzo.
Yeah. Yeah, the best duo.
Navy Kenzo wamefanya kazi na bwana Patrick, au sio?
Yeah.
AKA Pato Ranking, wamefanya kazi inaitwa Bajaji.
Yeah, ni bonge moja la joint. Lakini pia kuna msanii anaitwa Ben Pol. Yeah, ukizungumzia wasanii ambao walikuwa wanajaribu kustruggle kuweza kupata connections za kimataifa na collaboration na wasanii wa nje ni Ben Pol.
Ben Paul,
Ben Pol amefanya ngoma na Timaya inaitwa Nipe Kidogo. Na kabla ya hapo pia alikuwa na ngoma na Mr Eazi inaitwa Phone.
Mr Easy, yeah.
Yeah, bonge moja la joint pia.
Pia kuna ngoma alifanya na Rose M.
Yeah.
Ngoma ilikuwa inaitwa Nitafanyaje.
Yeah, ni bonge moja la joint pia. Rosa Ree alishafanya collaboration na MT kutoka South Africa.
Rosa MT Hustler.
Yeah, lakini pia alifanya remix ya ngoma yake ya One Time na Khaligraph Jones.
Khaligraph Jones from 254 Kenya.
Rosa Ree alishafanya collaboration na Big Figures kama vile Timit Dat kutoka Kenya.
Alifanya ngoma inaitwa Asante Baba Remix.
Yeah, lakini pia Rosa Ree alishafanya collaboration na Spice Diana pamoja na Ghetto Kids. Ngoma yao ya juzi kati tu inaitwa Alamba Chini. Bonge moja la flavor kama kwaito fulani hivi. Lakini pia kuna msanii anaitwa Rayvanny.
Sasa bwana Doni, kwenye upande wa Rayvanny, Rayvanny bana alifanikiwa kutoa ngoma inaitwa Tetema.
Yeah.
Tetema ilikuwa bonge moja ya ngoma, ilikuwa ilienda viral sana worldwide.
Cause
Mpaka alifanikiwa kutoa remix za version mbili. Moja alipiga Latini, ambapo kwenye hiyo ngoma ya Kilatini unakuta tu kama kina Jeo unamkuta mle ndani, unamkuta mtu kama Mohombi unamkuta mle ndani.
yeah. Alright.
Pia unamkuta bwana Pitbull. Ukiachana hiyo ya Kilatini, alikuja Afrika pia akafanya version ya Kiafrika. Mle ndani unakuta mtu kama Pato Ranking unamkuta ndani, bwana DiamondPlatnumz unamkuta mle ndani.
Yeah. Yeah.
Pia unamkuta bwana Zlatan Ibile.
All the way from Nigeria. Let's look at Country Boy, Country Wizzy.
Gaddafi one more time.
One more time. Yeye pia anajaribu kuisogeza hip hop kwenda levels za kimataifa, ambapo juzi kati amefanya collaboration moja na S2Kizzy ambapo alikuwa amemshirikisha Khaligraph Jones, ngoma inaitwa Haya.
Ya pia juzi ametoa ngoma yupo na bwana Zima from Nigeria, pia alikuwa na Young Lunya, ni ngoma mpya imetoka juzi.
Yeah. Yeah, ni bonge moja la Smash Hits. Lakini pia tunaona mtu kama Mbosso, naye ni moja kati ya watu ambao wana struggle kwenda levels nyingine, nazungumzia level za kimataifa. Alishafanya collaboration yake ya kwanza kabisa ya kimataifa na bwana Ricardo Banks kwenye ngoma inaitwa Shilingi.
Lakini ukiachana hiyo collab bwana Doni, bwana Mbosso kwa nchi kama Komoro, Nairobi, Mombasa hapo
Yeah. Lakini bila kusahau nchi kama Oman
ni mtu mkubwa sana, mkubwa sana kwenye show zake anajaza sana afu anashangiliwa sana.
sana.
Sasa kupitia hivyo unaona kabisa huyu mtu bana amejitanua kimataifa
Yeah. Especially kwa mahadhi ya muziki ambao wanaofanya, nadhani una match kile ambacho wanakihitaji wale watu wa mataifa hayo ambao tumea mention hapo. Lakini pia kuna wasanii ambao tunaweza tukasema wao hawana collaboration nyingi sana na baadhi yao hawana kabisa collaboration na wasanii wa nje, lakini wana push muziki wa Tanzania kwenda level za kimataifa.
na wasanii wa nje, lakini na kujitanua wenyewe pia.
Kwa mfano na kujitanua wenyewe. Kwa mfano mtu kama Nedy Music, yeye alishafanya collaboration na msanii anaitwa Singa
Yeah, ni msanii wa Mr P.
wa Mr. P, eh?
Yeah.
Yeah, lakini pia Nandy tunaona yeye collaboration zake nyingi amefanya na Willy Paul hapa Kenya, amefanya na wasanii wa Sauti Sol, amekiza Kinene.
Mfano Sauti Sol inaitwa Kiza Kinene.
Lakini pia huyu Nandy amechukua tuzo nyingi sana za kimataifa. Hiyo inaonyesha kwamba ana push kwenda nje ya nchi. Lakini pia Nandy alisha perform kwenye Coke Studio Africa. Hiyo inaonyesha kwamba ni msanii ambaye anaonekana kwenye level za kimataifa, ana potential kwenye.
Anaonekana ana potential sana ya kwenda mbele.
Yeah, ukizungumzia female artists kwa sasa Tanzania lazima umention Nandy katika watu ambao wanafanya vizuri. Msanii kama Alikiba, yeye alishachukua tuzo kubwa kabisa kutoka Sound City MVP Awards.
Lakini cha kushangaza bwana Doni, kwa mtu kama bwana Alikiba, yeye ana kolabo moja tu ya kimataifa ambayo ameifanya na bwana Jude Abaga ama MI.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwenye ngoma ya Aje Remix.
Ukiachana na hiyo ambayo tumemention kwamba amefanya na R. Kelly, ukiangalia collaboration zake hapa Africa hana collaboration na msanii yoyote ukiondoa nchi za jirani nadhani.
Lakini inasemekana kwamba yule bwana anazo collaborations na wasanii wa nje ya Tanzania ama wasanii wa kimataifa, lakini bado hajazitoa.
Yeah. Yeah. Msanii kama Marioo naye amekuwa nominated juzi kati kwenye Sound City MVP Awards.
Yeah.
Yeah, kama upcoming artist, yeah.
Yani kiangalia bana, kwa mtu kama Marioo kuingia kwenye kipengele kama kile na watu kama wakina Joe Boy, watu kama wakina Rema, ni hatua kubwa sana.
Yeah. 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 Ni hatua kubwa sana kwa sababu category ilikuwa na watu wazito na yeye kuwekwa pale inaonyesha kwamba anajisukuma, ya.
Anajisukuma kwenda kujitanua kimataifa zaidi
Of course, lakini kwenye hizi Sound City MVP Awards tumemsahau Bwana Mbosso, naye pia alishawahi kuwa nominated, yeah. Mbosso alishawahi kuwa nominated kwenye upcoming artist, lakini hakubahatika kuchukua hiyo award. Msanii kama Maua Sama, hapo tunapozungumzia female artists, Maua Sama naye pia ni mmoja kati ya watu ambao walishakuwa nominated kwenye tuzo nyingi tu za nje ya Tanzania, ya.
za nje ya Tanzania.
Lakini pia bwana Mr Burudani Darasa, yeah, naye pia ni mtu ambaye amekuwa nominated kwenye tuzo za kimataifa.
Bwana Darasa CMG
Kwa hiyo ni miongoni mwa wasanii ambao wanajitangaza katika levels za kimataifa.
msanii ambao
Lakini katika hao kuna wasanii ambao wamefanikiwa kumaintain hiyo status, kuendelea kuwa katika levels za kimataifa, na baadhi yao pia wamefeli kumaintain ile status ya kuendelea kuwa katika level za kimataifa. Hapa tunamwangalia msanii kama DiamondPlatnumz. DiamondPlatnumz yeye ndo msanii ambaye mpaka sasa hivi unapozungumzia ma legends wa kumaintain hiyo status ya kuwa kwenye international levels, DiamondPlatnumz nadhani atakuwa ni GOAT. Tumeona hapa collaboration ambazo tumezimention ni nyingi sana ambazo amefanya na wasanii wakubwa. Kufanya collaboration na mtu kama Rick Ross sio kitu kidogo. Kwa hiyo DiamondPlatnumz tunamweka katika hii category ya wasanii ambao wame maintain status.
alafu kingine Bwana Dono, ukiangalia katika umuziki wa Bongo Flava, unapozungumzia mafanikio ya wasanii wa Bongo Flava, mtu kama Bwana DiamondPlatnumz, huyu jamaa akwepeki.
Yeah. Yeah. Yeah, kwepeki popote pale.
For sure jamaa akwepeki, iwe kimafanikio, kiwekezaji nje ya muziki, iwe kindani ya muziki, iwe kikolabo za wasanii wa nje ya Afrika ama nje ya Tanzania, huyu jamaa akwepeki.
Everything. Everything. Yeah, kwa kuconclude tunaweza tukasema kwamba msanii yoyote ili aweze kufanikiwa awe pia anaangalia jinsi ambavyo DiamondPlatnumz anafanya kwa hapa Tanzania. Diamond ni full package. Diamond anafanya kila kitu kuweza kujipush kwenda kwenye level za kimataifa. Tunaonaga advertisement zake za video anajaribu kuzipush kwenye YouTube. Sio kitu kidogo. Msanii ana wave, ana mashabiki, lakini bado anaendelea kujipush kwenda international levels. Lakini pia mtu kama Rayvanny pia ni miongoni mwa wasanii ambao wame maintain ile status.
Rayvanny wame maintain ile status ya kujitanua kimataifa.
Yeah, juzi kati kafanya collaboration na Busiswa, msanii wa South Africa ambaye sasa hivi ukizungumzia wasanii female artists wakubwa South Africa huwezi kumwacha Busiswa for this time. Kwenye ngoma yao ambao amefanya na Baba Levo na Busiswa alikuwepo mle ndani. Ngoma inaitwa Zipo, yani mbonge moja la ngoma.
Ngoma inaitwa Zipo. Alafu story behind Zipo ya Rayvanny, Busiswa pamoja na Baba Levo, kwamba ile ngoma ilikuwa inaitwa Zipompile Papa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ile ngoma bana ilikuwa ya Baba Levo.
Ndio.
Sasa Baba Levo akaona hii track, ngoja nimshirikishe Bwana Rayvanny, akamtumia akamwambia, brother, hii ngoma nime record verse zangu mbili hizi hapa, naomba na wewe uweke verse yako moja.
Rayvanny. Yeah.
Sasa Bwana Rayvanny aliposikiliza ile ngoma akamwambia, hii ngoma verse zako ni mbaya, sasa mimi nazifuta verse zako naweka za kwangu, alafu mimi nakuwa nimekushirikisha wewe.
Yeah. Ndio. Yeah. Kwa hiyo tukaja kupata dude hilo hapo au vipi?
Baba Levo alifurahia sana uamuzi ule, sijui kwa nini, lakini yeye mwenyewe anakwambia alifurahia uamuzi ule.
Yeah, of course nadhani Baba Levo atakuwa amefurahia hiyo chance kwa sababu Rayvanny tumemzungumzia hapa kwamba ni msanii mkubwa.
At the end of the day verse za Baba Levo zikafutwa, Bwana Rayvanny akaweka za kwake, akamchukua Busiswa naye akaweka za kwake.
Yeah.
Baba Levo akastendi kwenye nini? Kwenye kiitikio pale. Ngoma ikaingia mtaani, saizi mpaka wa Faransa huko wana bang ile ngoma.
Yeah, lakini pia msanii ambaye amejitahidi kumaintain level zake ni Alikiba. Japo tumesema hana collaboration kubwa na nini, lakini Alikiba bado ni talk kwa sababu ukienda kama Oman waga anafanya shows, watu wanamuappreciate, na ukienda Kenya, Uganda, East African countries, Alikiba anazungumziwa sana kuwa ni msanii bora kabisa.
Yeah. Ukiachana na Bwana Alikiba, tunakuja kwa Bwana Jeshi Harmonize Konde Boy, au sio bana, from Mtwara.
Yeah. Yeah. Yeah.
Jamaa naye anaendelea kumaintain status yake ya kujitanua kimataifa.
Ameshirikishwa na kwenye ngoma ya Skales, yeah?
Ya yupo Skales, yupo na Fast Bad Guy.
Na Falls, yeah. Ngoma yao ambayo imefanya vizuri mpaka sasa hivi YouTube naona watu wanaicheck sana, ina make waves. Kwa hiyo
Alafu story nyingine kuhusiana na Bwana Konde Boy, hapa juzi alikuwa London bwana, anafanya mastering ya albamu yake ya Afro East.
yeah, mastering ya Afro East of course nadhani ni kitu kizuri kama ameona kuna umuhimu wa kufanya mastering kwenye nchi kubwa kama Uingereza sio kitu kidogo.
Sasa kupitia hiyo reason unaona kabisa kwamba huyu mtu malengo yake sio hapa, malengo yake ni mbali, anataka ajitanue kimataifa zaidi,
Yeah. Kimataifa zaidi. Kwa hiyo hiyo inaleta image ya Harmonize kwamba anataka kwenda mbali zaidi.
kwenda far far far.
Yeah, lakini pia Ommy Dimpoz anazidi kurudisha nguvu ya kuendelea kuwa katika levels za kimataifa kwa sababu ameshaanza kufanya collaboration na Redsan pamoja na Khaligraph Jones, ambapo amefanya hiyo remix ya ngoma yake ile ambayo amefanya na Nandy. Ngoma inaitwa Kata, bonge moja la ngoma. Kwa hiyo tunaona ana regain ile energy ya kurudi kwenye levels za kimataifa.
Pia kuna mwanadada Vimani Vanessa Mdee
Vanessa Mdee, when you're talking about the best female artists in Tanzania, lazima umzungumzie.
and Africa.
Yeah, in Tanzania, in Africa, yeah, generally lazima umzungumzie V Money
Ukiachana Vimani pia kuna Nandy the African Princess, naye anajitahidi kupush muziki wake kujitanua.
kupush mziki wake. Na ukiangalia wave jinsi ambavyo subscribers wanapanda kwenye YouTube, listeners kwenye digital platforms, hiyo inaonyesha kwamba Nandy ni mmoja kati ya artists ambao wana make waves kwa sasa hivi hapa Tanzania, wanajaribu kwenda kwenye levels za kimataifa.
Alafu bwana Doni, ukiangalia ni very sad. Ukiangalia muziki wa Tanzania, wasanii wa kike ambao wanajitahidi kupush muziki wao nje ya Tanzania ama kimataifa ni mwanadada Nandy pamoja na Vanessa Mdee.
Yeah. Yeah. Vanessa Mdee.
Kuna mwingine tofauti nao
Hapana, hakuna mwingine. Nadhani hao wengine wanajaribu kwa sababu kama Maua Sama anakuwa nominated kwenye awards kubwa.
wakina Rosa.
Yeah, pia wanafanya hivyo, lakini ukiangalia the best ambao wapo juu wanajaribu kutumia nguvu nyingi ni Nandy pamoja na Vanessa Mdee. Lakini pia tumesha cheki hawa wasanii ambao wame maintain ile hadhi ya kuendelea kuwa katika levels za kimataifa. Sasa hivi tucheki wasanii ambao waliishia njiani katika hizo movement. Unajua kuna wasanii ambao walishafanya ma collaboration ya kimataifa makubwa kabisa, lakini mwisho wa siku tukaona wameishia njiani kufanya zile movement zao. Na hapa siku zote mimi huwa siachi kumzungumzia bwana Joh Makini, sababu Joh Makini alikuja vizuri sana kwenye category ya hip hop. Hakuna msanii ambaye alifanya movement kama zake, kwa sababu alishafanya collaboration na mwanadada Chidinma, lakini pia akafanya collaboration ya Kataleta na Davido, akafanya Don't Bother na AKA. Lakini Joh Makini nadhani angeendelea kufanya hiyo issue, sasa hivi tungekuwa tunaizungumzia hip hop ya Tanzania kwenye map ya Africa sasa hivi.
Sure. Na sijui ni kipi kilimkumba bwana Joh Makini akashindwa kuendeleza harakati zake za kujitanua kimataifa.
Yeah. We don't know, lakini vizuri zaidi brother akarudi kwenye hizo struggle zake ili tuweze kuona matokeo makubwa zaidi. Lakini Fid Q na yeye pia kufanya collaboration na mtu kama Taz ni kitu kizuri, kwa sababu Taz ni msanii kutoka nje ya nchi, kwa hiyo alishafanya hiyo movement. Lakini pia akafanya collaboration na Yvonne Mwale kwenye ngoma ya Sihitaji Marafiki. Alikuwa anajaribu kujipush, lakini sasa hivi tunaona hakuna collaboration tena za kimataifa ambazo anazifanya bwana Fid Q.
Pia kuna mtu kama Chege Chigunda from TMK.
Yeah.
Ye pia alijitahidi kujitanua kimataifa, lakini ilifikia point alishindwa kuendeleza hizo harakati akaishia njiani.
Yeah. Yeah, amefanya major collaborations na wasanii wakubwa sana kama vile Runtown, DJ Maphorisa. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Chege alikuwa anajaribu kwenda kwenye level nyingine ya muziki, yani kwenye level za kimataifa zaidi. Lakini pia kuna mtu anaitwa Ben Pol. Yeye Ben Pol alishafanya collaboration kama tulivyozungumzia na kina Mr Eazi na Timaya.
Wakina Rose M.
Yeah, kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Ben Pol sasa hivi hatuoni movement zake za kufikisha mziki katika levels za kimataifa.
Hata Ned Music naye bwana Doni hatumuoni, tumeshia kuona collab moja tunasinga afu hatuoni kitu kinachoendelea mbele yake.
Nasinga imepita miezi kadhaa hapa kati. Yeah, kwa hiyo vizuri zaidi hawa wasanii wakijaribu kujirudisha tena katika zile harakati ambazo walikuwa wanazifanya ili kuweza kufika kwenye level za kimataifa, ili tuweze kuona matokeo makubwa zaidi kwenye muziki wetu wa Tanzania.
Ukiachana na hivyo bwana Doni, hivi msanii mpaka ajitanue kimataifa anatakiwa afanyeje mpaka aweze kujitanua kimataifa?
Yeah. Mimi ninavyodhani kwamba msanii ili aweze kujitanua kimataifa lazima awe na strong management.
Hiyo strong management inafanya nini mpaka yeye ajitanue kimataifa?
Unapozungumzia management ni kila kitu kuhusiana na msanii, kwa sababu management inasimamia ratiba za msanii, shows and everything, pamoja na kutafuta connection, collaboration na kumtangaza msanii. Kama management ni strong, msanii lazima atafika tu kwenye level zingine. Kwa hiyo usimamizi mzuri wa management ambao inakuwa ni strong unaweza kumsaidia msanii kufika katika level za kimataifa. Lakini sio hilo tu, juhudi za kufanya kazi na malengo, hii inamgusa msanii mwenyewe. Lazima awe na Za kufanya kazi na awe na malengo.
Lakini mimi nimefikia kitu kimoja.
Yeah.
Hata nidhamu pamoja na msimamo katika kazi yako ni moja ya kitu ambacho kinaweza kufikisha mbali sana.
Na msimamo. Yeah. Mbali sana. Sasa tunapozungumzia nidhamu, hatuzungumzii nidhamu ile ya woga, kwamba msanii awe na nidhamu na muda wake, awe na nidhamu kwa management yake, kwa sababu management ndio inayompa ratiba na inabidi azifuate zile ratiba, azingatie kila kitu, aheshimu mkataba, aheshimu watu wote ambao wanasupport kazi zake. Hii inaweza kumsaidia msanii kwenda kwenye levels za kimataifa. Lakini tunapozungumzia msimamo hapo tumesema nidhamu na msimamo. Msimamo maana yake asipelekeshwe, sio kwamba kwa kuwa una nidhamu basi ukarespect kila kitu ambacho unaambiwa. Unaweza ukapewa mkataba ambao unakuumiza wewe, sio kitu kizuri ukakubali tu kwamba huu mkataba is okay na sign tu. Kwa hiyo msanii hauwezi kufika popote kama utasaini mkataba ambao unakuumiza wewe. Kwa hiyo lazima wewe unaangalia kile ambacho unakifanya kinakuwa na faida kwako, hata kama ni umefanya labda show bure, inakuwa ni kwa lengo la kujitangaza, lakini sio kwamba uwe na nidhamu ile ya woga. Kwa hiyo nidhamu ni muhimu na msimamo ni muhimu ili msanii aweze kufikia kwenye levels za kimataifa. Lakini pia msanii lazima awe na uwekezaji mzuri au uwekezaji mkubwa kwenye muziki.
Unapozungumzia uwekezaji mzuri unakuwa unamaanisha nini, Don?
Uwekezaji mzuri au mkubwa kwenye muziki, hapa nazungumzia kwamba msanii lazima awe amewekeza pesa ambayo anaigawanya vizuri na anaweza kuikuza kama mtaji wake katika muziki, ili ule mtaji uweze kukua na yeye aweze kujitanua kupitia ule mtaji. Mfano mzuri ni kwamba msanii anaweza akapata labda let's say milioni 1 kwenye show yake. Unapopata hiyo milioni 1, lazima percent fulani uingize katika kuongezea mtaji wa muziki wako ambao unaofanya. Kama ulikuwa una rekodi tracks 2 kwa mwezi, unaanza kurekodi more tracks ndani ya mwezi ili kuweza kujitanua zaidi. Kwa hiyo mtaji unapozidi kukua, unaweza kutafuta collaboration za kimataifa,
Sasa hapo Bwana Don umetusanua jinsi gani msanii anaweza kuifanya kujitanua kimataifa.
kuingia kwenye levels za kimataifa.
Sasa hivi ili jambo kweli lina umuhimu?
Kuna umuhimu mkubwa sana wa msanii kujitanua kimataifa, kwa sababu hiyo itamuongezea kwanza kipato. Kama unajitanua kimataifa, utaongeza fans kutoka nchi zingine, na fans wanavyoongezeka ndo wateja wako wewe. Wateja wa msanii ni fans. Kwa hiyo wateja wakiongezeka, unaweza kupata shows za kimataifa na unaongeza mtaji, unaingia kwenye nomination za tuzo kubwa. Lakini pia anaweza kutangaza nchi yake. Kwa mfano DiamondPlatnumz kwenye siku kadhaa zilizopita hapo amefanya big shows ambazo bila shaka imetutangazia sisi wa Tanzania kwamba na sisi tuna mtu ambaye anaturepresent kule kwenye nchi zingine za nje. Yeah, kwa hiyo msanii pia anaweza kupata connections za kimataifa. Let's say leo hii msanii kama Konde Boy amefanya collaboration na BurnaBoy, itakuwa rahisi sana kuwa trusted na wasanii wengine, na wasanii hawa wataomba collaboration. Kwa hiyo connection inazidi kuwa kubwa, kwa sababu BurnaBoy unapomzungumzia sasa hivi unazungumzia msanii ambaye anafanya vizuri sana hapa Afrika. Lakini pia msanii anaweza kupata zabuni. Panapozungumzia zabuni ni kwamba brands au makampuni yanaweza kuwekeza pesa kwa msanii ili msanii atangazie bidhaa zao au biashara zao. Hiyo itakuwa faida kwa msanii.
Na hiyo tunaiona kwa bwana Konde Boy juzi ametoka kuingia mkataba na Sayona Twist.
Sayona Twist. Yeah.
Sasa kama kawaida yetu huwa tunazama mtaani, tunakushirikisha wewe msikilizaji uweze kutoa maoni yako na wewe kuhusiana na the whole topic ambayo tunakuwa sisi tumeidiscuss.
Yeah, na hawa hapa ndo washikaji ambao wamedondosha maoni yao kwenye kitaa.
Sasa
Kwa jina naitwa Joseph Evans Mkembela, ni mdau wa mziki. Kwa msanii ili aweze kufanikiwa katika level za kimataifa, cha kwanza anatakiwa ajitambue anafanya aina gani ya muziki, kwamba mziki anaofanya akitambua ni wa aina gani, atajua soko la kimataifa linataka mziki wa aina gani. Cha pili ni kufanya collaboration na wasanii wengine. Nasema unapofanya collaboration na wasanii wengine, unakuwa unaongeza mashabiki, unachanganya mashabiki uliokuwa na wewe na mashabiki ambao mashabiki wa mtu ambao utaenda kufanya naye collab.
Okay, naitwa Nana Arias. Mimi ni script writer, natokea Riverside. Mimi kama mimi, maoni yangu, msanii ili aweze kufika mbali na kuendelea level ya kimataifa, cha kwanza inatakiwa awe na creativity. Creativity inamaanisha kwamba ajitofautishe na wengine, ajue mbinu mbalimbali ambazo yeye kama yeye zitamtofautisha na mtu mwingine. Na ukija kitu kingine cha kumfanya yeye kama yeye aweze kufika mbali, ajue soko lake, kwamba katika soko lake linahitaji nini au walaji wake anahitaji nini. Kuna mwingine anaimba tu kwa kuiga, ila kama ukijua walaji wako wanataka nini, utafika mbali. Kingine, ili msanii aweze kufika mbali katika masuala ya sanaa, awe na management nzuri.
Management ni kitu ambacho kinamsaidia mtu kufika mbali. Kuna mwingine anaweza kuwa na management sawa, lakini inashindwa kummanage na kumfanya yule msanii kufika mbali.
Kwa jina naitwa Dicho Leo na ni photographer, niko chuo kikuu cha Dar es Salaam, pia ni mwanafunzi. Mi kitu cha kwanza kabisa ambacho nafikiria msanii anaweza kufanya ili aweze kufika kimataifa, kitu cha msingi kabisa ni kufanya kazi nzuri, kwa sababu kwenye kazi nzuri humo ndani kuna nidhamu, kwenye kazi nzuri kuna uandishi mzuri, kuna vitu vingi ambavyo vipo kwenye kazi nzuri. Hakuna msanii ambaye anaweza kufanya akaenda kimataifa pasipokuwa na kazi nzuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni kazi nzuri, kazi yenye quality, video kali, idea, nyimbo zina melody nzuri. Unajua, kwa mwisho wa siku kupitia ile kazi nzuri itaweza kumtangaza na ataweza kufika mbali zaidi.
Naitwa Agata John kutokea chuo cha Mlimani. Nafikiri ili msanii aweze kufika kimataifa inabidi afanye mziki wa kimataifa pia ambao una viwango ambavyo vina meet mziki ambao utasikilizwa na dunia nzima.
Yeah, I believe umewasikia washikaji na it's high time kwa sisi kuondoka kwenye hizi microphone za Bongo Podcast.
Podcast, yeah.
Kwenye microphone number 1 alikuwepo the man himself.
Zaddy Jamel the Microphone Man.
Yeah.
Pia ukiingia Instagram unanipata kwa jina la Shilinde_. By the way, mimi huwa sina noma, unaweza ukani DM, tukachat, tukabadilishana mawazo mle ndani, tukabadilishana contact, alafu inakuwa poa.
Yeah, lakini kwenye microphone number 2 nipo mwenyewe DonSompo. Unanipata kwenye Instagram na Facebook @donsompo, bila kusahau kwenye Twitter @donsompo_. Lakini pia podcast yetu inapatikana kupitia spreaker.com/bongopodcast. Lakini ukishindwa kabisa, njia rahisi unaweza ukasearch tu kwenye Google ukaandika tu Bongo Podcast.
Pia podcast unatupata.
Unashuka chini kidogo unakutana na episodes zote ikiwemo hii hapa.
Lakini ukiachana hapo, pia ukiingia Instagram tuna ukurasa wetu, unaweza kaingia ukasearch Bongo Podcast ukatupata pale ukafollow, afu utakuwa na michongo inayohusiana na Bongo Podcast.
Yeah, ni very simple, lakini nimeona watu wengi sana wame comment kwenye episode number 2. Yeah.
Yeah, for sure Bwana Doni, mimi inakuwa inanipa hope kuona mtu anachukua muda wake ana comment kwenye kitu anachokifanya.
Yeah.
Inakuwa inatutia nguvu kikweli.
Yeah, lakini pia downloads wamepanda sana. Sasa hivi kwa mara ya mwisho nimetazama downloads wapo kama 29. Watu ambao wamedownload moja kati ya episodes zetu, tuna appreciate sana kwa sababu mtu kuchukua podcast yetu na kuweka kwenye simu yake ni kitu kikubwa sana.
Sure, we appreciate that, man.
Yeah. Yeah, na wale ambao walikuwa hawajui namna ya kucomment, maanake nimepata maswali mengi sana, watu wanauliza jinsi ya kucomment tunafanyaje. Ni simple tu, ukiingia kwenye spreaker.com/bongopodcast, shuka chini kuna sehemu imeandikwa episodes. Gonga hiyo sehemu ambayo imeandikwa episodes, alafu ukizama pale ndani unakutana na episodes zote. Kwa hiyo unafungua episode ambayo unataka kuiona na chini yake kuna sehemu ya kucomment. It's very easy.
Okay, na hii hapa ilikuwa ni episode number 3.
Okay, tukutane kwenye episode number 4.
We out, yo.
Yeah. Kutoka Tanzania, this is your best podcast.
Bongo Podcast.